Ni nani? Yaani huyu Roho Mtakatifu ni nani? Kwa mimi nilivyoandika, Roho Mtakatifu huyu ni Roho wa Mungu na ni nguvu ya Mungu, au ni Mungu ndani yetu. Hii andiko linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohana 4:12 mpaka mstari wa 13. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mwalimu tusomee.
Waraka wa kwanza wa Yohana. Mungu, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote. Tukipendana, Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu. Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake. Na sisi tumeona na kushuhudia kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa Mwokozi wa ulimwengu.
Amen. 4:12 wa 3. Hiyo kaandika. Yesu alituahidi kutupatia Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu, yani kwenye Matendo ya Mitume 1:8 alituahidi, ambayo ni kila mwamini anapaswa kuwa nayo. Naomba mwalimu tusomee Matendo 1:8.
Akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Tena Waefeso sura 5 na mstari wa 18. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya dunia, yani kutaka kujazwa Roho Mtakatifu. Walikuwa wanaambia wajazwe Roho Mtakatifu ili waenende na nini jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu ni nguvu ya mwamini. Bwana Yesu asifiwe. Na Yohana 16 mstari wa 6 mpaka 13.
Yohana 16 mstari wa 6 hadi wa 13. Ila kwa sababu Yohana 16 mstari wa 6 hadi 13. Ila kwa sababu nimewaambia hayo, huzuni imejaa mioyoni mwenu. Lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana nisipoondoka huyo msaidizi hatakuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Naye akisha kuja huyo atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Kwa habari ya dhambi, kwa sababu haniamini mimi. Kwa habari ya haki, kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba, wala mnioni tena. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Hata bado nikali ninao mengi ya kuambia, lakini hamwezi kuyastahimili hivi sasa. Lakini yeye atakapokuja, huyo Roho wa kweli, atawaongoza watie kwenye kweli yote, kwa maana hatanena kwa shauri lake mwenyewe, lakini yote atakayoyasikia atayanena, na mambo yajayo atawapasha habari yake.
Faida ya kujazwa na Roho Mtakatifu. Faida namba 1, mambo yako yataongozwa katika mpango wa Mungu. Yohana 16 mstari wa 13. Atakuelekeza nini ufanye, nini usifanye. Kwa hiyo tunahitaji Roho Mtakatifu atuongoze, awe na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, utakuwa na msaidizi katika safari hii ya kwenda mbinguni. Yohana 14 mstari wa 6. Mwili wako kushinda dhambi. Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atakusaidia kuwa jambo gani usifanye, nini ufanye. Atakusaidia kuweza kushinda nguvu, kushinda dhambi na kuna nini, kuacha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Kisha kuyajua mapenzi ya Mungu. Yesu asifiwe.
Amen.
Atakufundisha kuyajua mapenzi ya Mungu, kuwa lipi ufanye, Mungu Wa kuelewa na maarifa ya kama ni labda ni biashara unayofanya, atakuelekeza ufanye hivi ili iwe ni biashara yako nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Namba 7, ataiweka kazi yako kuwa utukufu kwa wengine na itakuwa ya baraka kwa wengine. Ya kuabudu na kumjua Mungu. Roho Mtakatifu huachilie hamu ya kuabudu katika roho na kweli na kumjua Mungu, yaani kwa kutamani kumjua Mungu zaidi, atakupa kiu. Roho Mtakatifu atakupa nguvu ya kuwa shahidi wa Mungu, yaani atakuwezesha kwenda kushuhudia, atakupa nguvu ya kwenda kushuhudia ushahidi wake. Bwana Yesu asifiwe. Atakupa imani hiyo katika nguvu za Mungu, yaani imani yako itazidi kuongezeka kuwa katika nguvu za Mungu.
Na mstari wa 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu.
Tunatakiwa tuwe naye na pia tunatakiwa tuwe naye ili atuongoze katika maisha yetu, nini tufanye, nini tusifanye, na tusaidie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Amen. Ubarikiwe. Amen. Hawa ndio watumishi wa Mungu wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na message aliyokuja nayo ni kuhusu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu, mwambie jirani yako Roho Mtakatifu. Unaye Roho Mtakatifu? Unaye Roho Mtakatifu? Msaidizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitawaletea msaidizi. Na alisema hivyo kwa sababu alijua kabisa hawawezi hawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa anaandaa kuleta kitu chenye nguvu ya kukushinda wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa analeta kitu ambacho wewe ukiishiwa nguvu, chenyewe kitakusaidia kupata nguvu mpaka ufike mahali ambapo unatarajia kufika. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mtakatifu ni msaada kwetu. Wewe unapoishiwa nguvu, yeye anakutia nguvu. Ndio unakuja katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya kwanza pale mstari wa 8 akasema huyo Roho atawatia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Piga makofi kwa ajili ya msaidizi, msaidizi mwenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana.